Kwa Bwana. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kupiga kinanda, unipigie nyimbo za tenzi za rohoni. Bwana asifiwe sana. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchana wa leo, na ninashukuru sana uongozi wa kanisa kwa kuona kwamba ninafaa kuja kuzungumza na wamama washindi wa kanisa la Mito ya Baraka mchana wa leo. Haleluya. Kipekee kabisa namshukuru Baba Askofu Dr. Mwakibolwa pamoja na mama. Mama pia karibu atapata PhD yake siku sio nyingi. Haleluya. Amen. Nasema hivyo kwa sababu mimi na yeye tuko darasa moja tunasoma, mimi na yeye tu wanafunzi na tunafanya masters yetu ya Christian Leadership. Na mwakani tumekubaliana mimi na yeye kwamba tunaenda PhD, si ndio mama? Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie wanawake wa siku hizi wanaenda shule. Mwambie wanawake wa siku hizi wamekataa kukaa kiasara hasara. Mwambie jirani yako wanawake wa siku hizi wanasoma. Wanawake wa siku hizi wanatafuta pesa. Wanawake wa siku hizi wananunua viwanja vyao wenyewe. Wanawake wa siku hizi wanajenga majumba. Wanawake wa siku hizi wanaingia ikulu, wanakuwa maraisi. Hao ndio wanawake washindi ninaozungumza nao mchana wa leo. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile miaka ya kusubiri baba akupe hela ya brazia, baba akupe hela ya kununua nguo ya ndani, baba akupe pesa ya saluni, ukitaka hata kununua lipstick unaenda unagongea. Hiyo miaka iliisha mwaka jana. Haleluya. Kuanzia mwaka huu wa 2022 tuliamua ya kwamba hatutakuwa tegemezi tena. Tuliamua ya kwamba tutakuwa wanawake washindi kwenye kila sekta. Tuliamua ya kwamba hatutakuwa tunalia kama tulivyokuwa tunalia miaka iliyopita. Tuliamua ya kwamba hatutaendelea kufinyiliwa chini na kuonewa kama tulivyokuwa tunafinyiliwa chini na kuonewa miaka iliyopita. Na ndio maana mama ameandaa kongamano, na kongamano hili ameliita wanawake washindi, kwa sababu ni lazima ushinde katika jina la Yesu. Ni lazima ufanikiwe katika jina la Yesu. Ni lazima uende juu katika jina la Yesu. Ni lazima ufanikiwe viwango vya juu na hakuna cha kukuzuia. Gusa jirani yako, mwambie lazima nifanikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mama, nakushukuru sana kwa ajili ya semina hii, na mama askofu aliyetangulia, mama yangu mzuri, amezungumza kwa undani kabisa na akaeleza wanawake wa kwenye Biblia ambao walifanya mambo makubwa, na ninataka nikutangazie ya kwamba miaka hii kuna wanawake ambao wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko kina Debora. Kuna wanawake ambao wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko kina Hana, kwa sababu wale wanawake walikuwa wanatembea katika majira ambayo hayakuwa bora kama majira tulionayo. Walikuwa wanatembea katika nyakati ambazo hakukuwa na Roho Mtakatifu. Miaka hii baada ya Yesu kufa, sisi tuna Roho Mtakatifu. Tuna Roho ambaye anaweza kutufundisha mambo yote. Tuna Roho ambaye anaweza kutuambia mambo yote. Tuna Roho ambaye anayajua mambo yote, na Biblia inasema ana search the secret things in the heart of the Lord. Tuna Roho Mtakatifu ambaye kina Debora hawakuwa naye. Tuna Roho Mtakatifu ambaye kina Hana hawakuwa naye. Tuna Roho Mtakatifu ambaye kina Maria mama wa Yesu hawakuwa naye. Kwa hiyo kama waliweza kufanya mambo waliofanya na hawakuwa na Roho Mtakatifu, uwe na uhakika sisi ambao tuna Roho Mtakatifu tunaweza kufanya mambo makubwa kuliko wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimekuja leo kukutia kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukufanya uwe kichaa kidogo. Ukiondoka leo ukirudi kule nyumbani kwenu, watakuuliza ulienda wapi? Watakuuliza ulikutana na nani? Biblia inasema Maria alipokutana na Elizabeth, kile kitoto kilichokuwa ndani ya Elizabeth kiliruka juu na kikajazwa na Roho Mtakatifu. Nimekuja kumkumbatia mama mchana wa leo, na kile kilichoko ndani yako lazima kitainuka. Kile kitoto cha huduma, kile kitoto cha maono, kile kitoto cha biashara, kile kitoto ndani yako ninaona kikiinuka kwa jina la Yesu. Ninaona ukianza kufanya mambo makubwa, ninaona ukianza kufanya na ukiyaendea maono yako katika jina la Yesu. Hata mimi kuna wakati mama nilikuwa nimekata tamaa. Nilianza, by the way, nimeokoka nikiwa na miaka 13, miaka 22 iliyopita. Na tangu nimeokoka sijawahi kurudi nyuma. Nimekuwa nikitembea na Yesu miaka yangu yote. Kwa hiyo nilipookoka, kwa sababu mimi nililelewa kwenye nyumba ya mama wa kambo, na yale maisha hayakuwa mazuri sana. Nilijua kunyanyasika. Baba yangu alikuwa tajiri, alikuwa na pesa nyingi sana, na hata mpaka leo ana pesa nyingi sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya ile atmosphere ya pale nyumbani, hatukuenjoy zile pesa za baba. Tulikuwa tumezaliwa nje ya ndoa watoto 9, na walioko ndani ya ndoa walikuwa 3. Kwa hiyo tulikuwa sisi watoto 9 pale ndani ya ile nyumba, halafu kuna wale waliozaliwa ndani ya ndoa 3 wako pale. Unaweza ukaelewa namna ambavyo maisha yalikuwa magumu. Kwa hiyo mimi kwa sababu ndio nilikuwa mtoto mkubwa, nilijifunza kupigania hawa wadogo. Bwana asifiwe sana. Na kumbe Mungu alikuwa ameshaniandaa kupambana tangu ndani ya tumbo la mama yangu. Kawa wamekuja vijana wa Ilboru kutoka shule ya Ilboru, wale wa Arusha. Wale vijana wakahubiri pale. Moyo wangu ulikuwa umepondeka, nilikuwa na vidonda kwa sababu tangu nakuwa sijawahi kufurahi. Tangu nakuwa sijawahi kuambiwa wewe ni mzuri. Tangu nakuwa sijawahi kuambiwa wewe una akili. Wakati mwingine ulikuwa unatoka mlangoni hivi unakutana na kibao, unageuka uangalie nimepigwa kibao, nimefanya nini? Halafu unasikia mtu anasema yeyote anayekutana na mimi leo anapigwa for no reason. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huku ndani kulikuwa kumepondwa. Nilikuwa sijiamini, nilikuwa sijikubali, nilikuwa naona mimi siwezi kuwa chochote, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Haleluya. Na kinyume cha imani, faith, ni fear. Kwa hiyo fear pia huwa inakuja kwa kusikia. Kusikia nini? Maneno mabaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilienda shule sijiamini. Ilikuwa ni shule ya wasichana wale wanaotoka Kilimanjaro wanaijua Ashira Girls, Marangu pale. Na kwa sababu nilikuwa sijiamini, nilikuwa sijikubali, kwa sababu ilikuwa ni shule ya wasichana tupu, hata wenzangu walikuwa wakisimama assembly, mimi naenda nasimama nyuma, najitenga, naona sifanani nao, naona sistahili kuwa kati yao. Nilikuwa naambiwa una kichwa kama parachichi. Wale Wachaga wanajua zile kata za pombe. Nilikuwa naambiwa una kichwa kama kata. Mimi nina kichwa kidogo alafu kirefu kwenda nyuma. Haleluya. Wakati mwingine tunaficha ficha na hizi nywele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea kuambiwa hivyo. Sikuwa najiamini, sikuwa naona kama nafaa. Lakini siku moja nikaenda ibadani namna hii. Nikakaa kama wewe ulivyokaa hapo. Nikasikia mtumishi wa Mungu akihubiri. Akasema umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Akasema wewe ni mboni ya jicho la Bwana. Akasema Mungu anakuwazia mema. Akasema wewe ni wa maana. Akasema Bwana anakupenda. Nikasikia lile neno. Lile neno lilipoingia ndani yangu likaanza kutengeneza imani, likaanza kunifanya nianze kujiona sawa sawa na neno la Bwana, likaanza kunifanya nianze kujiona kama Mungu anavyoniona. Ndio ujasiri ukaanza kuumbika ndani yangu. Na leo nimekuja Mito ya Baraka, ninasimama mbele yako, ninahubiri, lakini kwa sababu nilisikia neno lililoponya ndani yangu. Bwana Asifiwe sana. Kuna watu mtasikia neno mchana wa leo na litabadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo baada, wacha nivue hivi viatu ili nikutengeneze vizuri. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kusikia lile neno ya kwamba mimi ni wa thamani, ya kwamba mimi ninaweza, ya kwamba ninapendwa na Bwana, ya kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, ya kwamba Bwana ananiwazia mema, lile neno likaumba imani ndani yangu. Lile neno likaumba ujasiri ndani yangu. Unajua, kila unapoenda kwenye uwepo wa Bwana, unapokaa unasikia neno, unapokaa mahali pa maombi, ni kama mtu mke na mtu mume walioingia kwenye chumba chao cha siri, halafu wakakutana kimwili. Wakikutana kimwili, huyu dada ambaye alikuwa anavaa vigauni vya kubana na sketi fupi za mini sketi na high heels kama zile za kwangu, akitoka kwenye kile chumba baada ya miezi mitatu hawezi kuvaa high heels tena, anaanza kuvaa viatu vya chini. Hawezi kuvaa nguo za kubana tena, anaanza kuvaa matenite. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku aliingia kwenye chumba na mwanaume na kuna kitu kikatoka ndani ya mwanaume kikaingia ndani yake, na kilipoingia ndani yake kikaachilia kitu kinaitwa ujauzito. Kwa hiyo yule dada aliyekuwa anavaa nguo za kubana hawezi tena kuvaa nguo za kubana. Kwa nini? Kuna kitu kinakuwa ndani yake. Kwa hiyo unapokuja kanisani, unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, there is a transference of virtues. Kuna kuhamishwa. Kuna vitu vinatoka ndani ya Mungu vinaingia ndani yako. Ndio unakuta huyo msichana kama mimi ambaye alikuwa hajiamini, alipoenda kanisani akasikia neno, alipokaa kwenye uwepo akasikia nguvu za Mungu, kuna kitu kiliingia ndani yake. Akitoka sio yule anayeinamisha kichwa tena, ndio huyo anayehubiri mito ya baraka. Kwa nini? Kuna mahali alienda akapokea kitu. Kwa hiyo nilipopokea kile kitu, ujasiri wangu ukarejeshwa. Nikaanza kumtumikia Mungu nikiwa msichana mdogo. Nikaanza kutumika, nikaanza kuhubiri mashuleni, nikaanza kuhubiri, na Mungu akaendelea kusharpen mindset yangu. Nikasoma vizuri mpaka chuo kikuu. Mimi ni mchumi kitaaluma, nina degree ya uchumi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwambie jirani yako, sio wote wanaomtumikia Mungu ni hohehahe. Haleluya. Sio wote wanaomtumikia Mungu hawana kazi za kufanya. Sio wote wanaomtumikia Mungu ni maskini maskini. By the way, miaka hii tunamtumikia Mungu na tuna hela na magari tunaendesha na nyumba tumejenga na makampuni makubwa tunayo, na bado tuko madhabahuni, tunanena kwa lugha, tunaomba usiku, tunaamka asubuhi, tunaomba, tuko kanisani, hatukosi ibada na hela tunayo. Haleluya. Kwa hiyo nikatumika, nikatumika, nikatumika. Nikiwa chuo kikuu nikakutana na mume wangu, tukaoana, nikazaa watoto. Leo niko Mito ya Baraka, ninaongea na mama. Nimezaa watoto, nimepumzika kidogo, niko shule na mama pale, tunafanya masters, tukimaliza tunaenda PhD. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia hayo yote kwa nini? Kwa sababu nataka ujue kwamba hapo ulipo si mwisho. Ukiamua kuendelea, Mungu atakupa hatua. Lazima ufike mahali ufanye maamuzi. Lazima ufike mahali uamue kwamba shetani hutanikalisha hapa. Lazima ufike mahali uwe kama wale wakoma wanne waliokaa pale kwenye njaa, wakasema tukiendelea kukaa hapa tutakufa njaa. Ni afadhali tupige hatua twende mbele. Adui wakituua watatuua, hata kama wasipotuua kuna siku tutakufa. Wakituachia tutapata chakula, tutasurvive. Lazima ufike mahali uwe mtu wa kutake risk. Lazima ufike mahali uwe mtu wa kufanya maamuzi magumu. Lazima ufike mahali uchoke hiyo hatua uliopo. Lazima ufike mahali uchoke hicho kiwango ulichopo. Na Biblia inasema wale wakoma wanne walipochukua hatua, wakaamua kwenda kwenye kambi ya adui, Biblia inasema God supported their decision.
Mungu akasapoti uamuzi wao. Na Mungu alifanya nini? Akafanya zile hatua za miguu yao zikasikilika kama vile ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kule kwa adui wakasikia, wakafikiria jeshi linakuja, adui wakakimbia. Adui walipokimbia, wakoma wanaingia pale, wanakuta kuna vyakula, wanakuta kuna dhahabu, wanakuta kuna kila kitu, na hakuna adui wa kuwafanya chochote. Adui unaowaogopa wanakuogopa pia. Wanakuogopa pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno ambalo unalisikia mchana wa leo, mimi pia nilikuwa kwenye ibada kama wewe na nikasikia neno. Lile neno ndio lilinipa hatua. Lile neno ndio lilinipa kuvuka. Lile neno ndio lilinifanya leo nimefika hapa nilipofika. Bwana asifiwe sana. Mama amesema leo tuangalie habari ya kuwa mwanamke mshindi. Bwana asifiwe sana. Na nafikiri mama aliona kwamba ninafaa kuzungumza na wewe mchana wa leo kwa sababu pengine aliona kuna maeneo fulani fulani kwenye maisha yangu nimeweza kushinda. Bwana asifiwe. Na kama nilivyojitambulisha, nimewaambia kwamba mimi ni mama, mimi ni mke. Nimeenda shule kidogo, nimewahi kuwa benka kama mama, mama alikuwa benka. Nimewahi kufanya kazi benki pia. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mimi ni mama mjasiriamali. Nafanya biashara. Haleluya. Mimi na mume wangu tunachunga kanisa la New Day Church International, lakini sisi sio wachungaji tunaosubiri sadaka. Kwa sababu washirika wa miaka hii wakijua ya kwamba unaitegemea sadaka yao kusurvive, wanakutukana. Sasa mimi na Shaboka tulishaamua hatutatukanwa kwa sababu ya sadaka. Haleluya. Ukienda pale kanisani kwetu mama, we ukija naweza kukuonyesha. Tukikuonyesha database ya kanisa ya watu wanaotoa tithe, mimi na mume wangu majina yetu ni ya kwanza pale juu. Sisi tunatoa tithe kuliko hata washirika. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kutumika au kuokoka haimaanishi ukae kijinga. Haimaanishi ukae kizembe. Ndio maana watu hawataki kuokoka, kwa sababu wakikuangalia wewe uliyeokoka unaonekana mchovu. Wakikuangalia wewe uliyeokoka unaonekana hohehahe. Hawataki Yesu wako. Tulisoma kitu kimoja darasani, sijui kama unakumbuka, apologetics. Mwalimu akatufundisha namna ambavyo apologetics maana yake ni kumtetea Kristo. Na mwalimu akatufundisha namna ambavyo unaweza ukamtetea Kristo kwa muonekano bila kutumia Bible. Bila kushika Bible. Bila kushika Biblia ya makaratasi hivi. Unaweza ukamtetea Yesu. Watu wanaweza wakatamani kuja kanisa la Mito ya Baraka kwa muonekano wako tu, kwa jinsi unavyoongea, kwa jinsi unavyojibeba, gari unayoendesha, nyumbani kwako kulivyo na mpangilio, ndoa yako ilivyo na amani. Watu wanaweza tu wakatamani kuja kanisani kwa sababu tu ya jinsi unavyoonekana, hata kama hujahubiri. Ndio maana Biblia ikasema ninyi ni barua. Barua. Haleluya. Kwa hiyo naamini kabisa mchana wa leo kuna kitu Mungu atazungumza na maisha yako.